Wewe nimegundua kama wewe ni mchawi mkubwa sana. Kwa nini unanifanyia mambo ya ajabu ajabu haya? Eh? Kwa nini unaniita mimi mchawi wakati wewe ndio mchawi mkubwa? Unanifanyia mambo ya ajabu ajabu mimi.
Kwanza heshima yako mama. Shikamoo.
Shikamoo na wewe mwenyewe.
Sasa mama, najua kuna kilichokuleta. Hebu fanya kilichokuleta. Au umeshindwa kufanya kilichokuleta?
Sasa nakwambia hivi, huwezi kushindana na sisi. Wewe unajifanya wewe mimi unaniambia mimi mchawi wakati wewe ndio mchawi mkubwa. Kigaguro cha mwisho. Mwanga mkubwa. Hebu mwangalie. Huna hata aibu. Unanitangazia mimi? Aibu huna wewe wakati wewe.
Subiri kwanza mama. Kila siku unatangaza utanifanyia kitu, alafu sikioni kitu ambacho unanifanyia. Sikiliza nikwambie mamangu, kama kuna kitu umekuja kukifanya na umeshindwa, mama, nakuheshimu na sitaki kukuvunjia heshima. Kwa hiyo ninakuomba uwe makini. Nakuomba uwe makini mama, mwisho wako usije ukawa mbaya. Nakuambia tu mamangu.
Sasa nishakwambia unifanyi chochote na uniwezi. Unatangazia mimi mchawi wakati wewe ndio mchawi mkubwa.
Hayo ni maneno.
Nenda zako huko, mwangalie sura yake. Mwanga mkubwa ulali ndani humu.
Hayo ni maneno ya mkosaji.
Nenda huko. Babaishe mimi.
Atakuwa alikuja kufanya jambo akashindwa. Asante Mungu.
Hivi huyu mkamwana wangu makombora naye mpiga ni maombi tu au ana kitu kingine? Au ni mchawi huyu mkamwana wangu? Sasa naenda kujipanga upya nione ni maombi au ni mchawi au ni mshirikina.
Oh. Kipenzi, naona unafanya fanya usafi.
Mume wangu karibu.
Asante sana. Pole sana na majukumu.
Asante, pole na wewe na kazi.
Ah, chakula vipi? Kipo tayari?
Sasa mume wangu, kweli mpaka sasa hivi chakula kitakuwa bado? Chakula nimeshapika tayari. Twende ukale.
Na ndio maana nakupenda sana.
Karibu.
Asante sana.
Alafu mama alikuja leo. Au sisi tukale kwanza? Nenda kwanza ukale.
Hapana, hapana. Ni heri tu tukaliongea kabla ya kula.
Afu mume wangu, yani siku yangu leo ilikuwa mbaya sana.
Kivipi?
Mama alikuja hapa na alikuja vibaya sana. Yani isingekuwa Mungu usingenikuta hai, kwa sababu alikuja kivita, alikuja kunizuru.
Lakini kipenzi, wewe una uhakika gani kama mamangu mimi hapa ni mchawi? Maana sije nikaenda nikazuru mtu asiyekuwa na hatia.
Mume wangu, mamako ninampenda, yule ni mamangu pia, na simchukii hata kidogo. Lakini mara nyingi nikiwa nimelala au hata nikiwa nimekaa, huwa ananijia kabisa, anafanya vitu vya ushirikina, vitu vya kichawi, Na ninafahamu kabisa fika kwamba mama ni mchawi. Kwa hiyo hiki ninachokisema sio kwamba natunga, ni ukweli kabisa.
Sasa leo mama atanitambua mimi ni nani.
Mume wangu, subiri kwanza, subiri. Mume wangu, Mungu wangu, anaenda kufanya nini huyu?
Mama, toka ndani bwana. Shirikina mkubwa wewe.
Nipo.
Muda mwingi sana unaniingia maungoni mimi pamoja na familia yangu. Sasa leo mimi sichekeshi. Mama, Oya, bi mkubwa. Mama umeatimba mama.
Yaani hapa nisipofanya jambo nitakatwa kichwa. Najua kisha mchochea mke wake kampa maneno mabaya. Ngoja sasa nifanye mambo. Sasa ninaharibu kumbukumbu zako zote ulizonyweshwa na mke wako, maneno machafu ya kunichonganisha mimi. Usinipende mwanangu, ninaharibu.
Ah, mama yangu kipenzi. Kwema lakini.
Ah, kwema, karibu sana.
Ah, asante sana.
Mbona panga?
Amna mama yangu, nilikopo natoka zangu nyumbani naelekea zangu shambani.
Ah, karibu.
Nikasema sio vizuri kupita bila kumpa hai mama yangu.
Haya, asante baba. Karibu.
Asante sana. Vipi lakini mdogo wangu yupo?
Hajambo. Hajambo sana.
Ah, basi sawa mama, mimi naomba nikuache.
Haya, asante.
Haya.
Karibu sana mwanangu.
Asante sana.
Haya.
Haya.
Mama. Mama.
Kakako umemwona huko?
Kaka.
Umekutana naye huko?
Kaka.
Ndiyo, ametoka sasa hivi hapa.
Hapana, mimi sijakutana naye.
Ah! Alikuja na panga na kuambia ungenikuta mimi kichwa kiko kule.
Hata mama kama mmoja na panga, mbona kichwa bado unacho?
Wewe bado mtoto mdogo uelewi. Na kila siku mimi nakwambia utaelewa. Sasa mimi